Patric ni mpenzi wake.
What? Ana kichaa.
Imekuwaje mpaka kaanza naye mahusiano, yani ana muda naye gani ili nifahamu kwa
Sikia, sikia.
Kwa hapa tunamuita leo yu ajue kwamba wewe una date na Patric na yeye ana date na Patric. Kwa hiyo Patric anawachanganya nyinyi wawili. Si ndio maana yake?
Ndio.
Uko tayari kwa hilo? Si ndio?
Niko tayari.
Yeah, I love that. I like that. So mimi ninachokifanya nataka nikutane na you then to make sure kwamba hii situation inaeleweka, kwa nini Patric amewachanganya hao wapenzi wawili pamoja. Ni kitu ambacho kinaumiza for real, na kama wote tunajua kwamba mahusiano yanauma. Mpaka dada amefikia, dada Everine amefikia hii situation, ujue inauma kiasi. Mimi nataka niongee na you after tutakuja pamoja, okay?
Sawa.
Just wait. Okay?
Okay.
Hey guys. Guys, nimefika hapa, nimemchukua, niko na dada you. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Ngoja nitoe mic yangu hapa. Uko poa?
Niko poa, sio?
Kabisa.
I'm good.
I like that. I like the way you look. You look gorgeous. Okay. Mimi sitaki kupotezea muda wako. Unamjua Patric?
Nakusikiliza. Yeah, namjua.
Who's Patric?
My boyfriend.
Your boyfriend?
Yeah, my boyfriend.
Ah, I like that. For how long?
Tuna miaka 6.
Miaka 6.
6.
You guys.
Imagine miaka 6.
I love that. Do you know Everine? Yeah.
Everine. Hapana, simfahamu.
Umfahamu?
Who's Everine?
Okay. Let's make this serious. Mimi sitaki kukuzungusha sana.
Mbona unanitisha?
Sikutishi bwana. Wewe miaka 6 ambayo umedate na Patric, ashai kukucheat?
Eh, sana. Si unajua wanaume tena.
Mara ngapi hapo?
Mara kibao tu.
Sasa kucheat mara kibao.
Mara kibao sana.
Mnasorosha.
Eh, tunagombana, tunapatana hivyo, si unajua mahusiano.
Mshapigana.
Sana.
Yaani unapigana na
Sana.
Ah, huyu dada alishaanza kumuogopa. Unapigana na Patric.
Ndiyo.
Anakupiga unampiga?
Akinizingua tunapigana.
Serious?
Eh, na tunamaliza.
Mara ngoja kwanza kabla ya kuendelea na lolote, mara mwisho kupigana wewe na Patric.
Wiki 2 zilizopita.
Ah, ugomvi lakini sio masuala ya mahusiano.
Mahusiano, sasa mimi na mpenzi wangu tutagombania nini zaidi ya mahusiano?
Okay.
Eh.
So wewe kwa nia yoyote ile huwezi kumwacha Patric.
Hapana. Hapana.
Maana yake uko lazi kujisacrifice chochote kwa ajili ya Patric.
Yaani nitapigana, nitavuka milima, mabonde, simwachi.
I like that. For real, mimi niko hapa na situation ambayo ni very complicated na nataka nikuelezee. Kabla sija kuelezea kwanza kwenye ile video yangu pale inayochukuliwa, naomba ambaye ananiangalia jamani, please make sure una subscribe, una like na una comment. Usisahau kusubscribe kama hujasubscribe on my channel, just do that. Lakini situation iliyopo hapa, kuna binti anaitwa Everine. Huyu binti anadai Patric ni mpenzi wake.
What?
Yaani Patric ni mpenzi wa Everine na wewe ndo umemuiba Patric kwake. Kwa ulivyoniambia una miaka 6 na Patric umenishtua kwanza.
Ah, ah, ah. Who is that girl? I need to know her. Nataka nimjue.
Seriously, I get that.
Ni nani kwanza? Anaitwa nani?
Everine, hujai katika magombano yenu ya kuchiti? Hujai?
Atakuwa no, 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 sijawahi kukutana na hilo jina.
Kwa hiyo ni mwingine.
Nahisi atakuwa mwingine.
Kwa hiyo unapigana na wanawake kwenye mapenzi lenu wewe na Patric.
Yaani napigana, kwani nisipigane? Napigania changu. Ehe, huyo Everine anakaa wapi kwanza? Nataka nimjue kwanza.
Okay, listen. Kitu kizuri sasa, yani bahati nzuri, sogea hapa tena vizuri.
Ehe.
Bahati nzuri ni kwamba Everine ndo alokuja hapa kunisababisha mimi nikuite wewe. Umeelewa? Kwa hiyo tupo na Everine. Yaani mimi hapa wakati naongea na Everine, she found that namba yako ndo akanipatia, nikakuomba, nikakwambia kuna situation tuje hapa tukae tuzungumze. Thank you kwanza, nikushukuru kwanza ulikubali. You are very kind. Kingine anachokitaka yeye ni tukae tuyazungumze.
Tuzungumze yani iweje yani kwamba aniombe msamaha au kwamba amemchukua mpenzi wangu au iweje?
Yaani
Kwa simuelewi.
ni kwamba mkae mzungumze kwamba umwache mpenzi wake.
Ana kichaa.
That's very amazing.
Yaani yeye amemuiba kwangu afu anataka tuzungumze. Tuzungumze nini?
Ah, sasa I don't know, nahisi kwa katika mazungumzo niliyozungumza na Everine, I don't know Patric anacheza mchezo gani. Inawezekana Everine ajui kama wewe umekaa na yule na Patric kwa muda mrefu. Yeye ndo anaona amekaa, hatujui yeye labda yeye amekaa naye miaka 10.
Ah ah.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Jamani.
Haiwezekani. Nataka nimjue Evelyn. Evelyn huyo anaiba wapenzi wa watu, nataka nimjue.
Mimi I love the energy of you.
Anayeingilia mahusiano ya watu Evelyn, nataka nimjue yuko wapi kwanza.
You know I love the energy. Nimependa energy yako lakini be cool kwa sababu Evelyn maskini ya Mungu ni mpole. Mpole.
Kwa hiyo mtu anawezaje kuchukua bwana mtu na upole wake huo?
Hajachukua, twende tukazungumze tutajua huko.
Nikachukua huyo. Anataka vita, akachukua.
Angekuwa hajachukua asingekuomba mkae bwana.
Ah. Kwa hiyo anataka tukae tuongee nini? Kwamba tumgawane au?
Ndio tutajua huko huko tunamgawana unafanya nini. Unajua wewe dada anifurahisha sana. Like serious, let's go, yupo huko. Guys, naomba kwanza kabla ya yote, kabla sijakupeleka kule na kuomba my peoples wale pale wananiangalia waambie tupate like ngapi za kuibiwa bwana wangu.
Ah, mimi na hasira.
Twende. Okay, let's go. My dear, kaa hapo. Kaa tu.
Kwa hiyo ndo Evelyn.
Ya ndo kaa hapo. Sasa mimi
Kwanza nitoe miwani. Mwangalie vizuri.
I don't have everything.
Yes.
Huyu ndo you na as you see nyinyi kwa kauli fupi tu nyinyi ni kwamba mna share bwana. So sitaki kuwa na maneno mengi kwa sababu huyu ulitaka kuongea naye. Just huyo hapo.
Una Patrick ni nani kwako?
Ni mpenzi wangu.
Na unapata ujasiri kabisa wa kuongea ni mpenzi wako.
Napata ujasiri kwa sababu tunapendana.
Unampenda, unamjua ametoka wapi?
Najua. Na kushangaa wewe ambao ndo unamharibu siku hizi, hatuelewani.
Dada na kichaa eh? Hivi huyu ndo Evelyn kweli au kuna Evelyn mwingine?
Ngojeni kwanza. Okay, jamani, kama unaiangalia hii video mpaka hapa sasa hivi, ni kuombe jambo langu moja, tunaomba usubscribe on my channel because wengi mnaweza mkawa mnaiona video lakini hamjasubscribe on my channel, na kitu pekee ambacho kinaweza kunisaidia ni kusubscribe. Nipo chini ya miguu yako. Please make sure to subscribe, it will help me. Please just do it right now. Saizi hapo nenda tu hapo kwenye kidude chekundu subscribe. That's it. Please, come on. Thank you kwa ambao mmesubscribe, ambao bado make sure hata ukimaliza kuangalia video subscribe, okay?
Nataka nijue imekuwaje mpaka kaza naye mahusiano, ana muda naye gani ili nifahamu, kwa sababu huyu ndo anayeharibia mahusiano na Patrick.
Sikia, sikia. Naomba nikueleweshe dada. Wewe umemfahamu Patrick lini kwanza?
Tuna miezi 7 mpaka sasa.
Mna miezi 7 na bado unakaa hapo unajitamba. Tuna miaka 6 kwenye mahusiano, imagine.
Najitamba.
Alafu unakuja hapo unapata ujasiri wa kukaa hapo unasema Patrick ni mpenzi wako.
Basi nimegundua kumbe alitoka kwako kaja kwangu, kumbe kuna kitu amekikosa ndio
Okay.
Wewe hapo ndo unaingilia
maana kaja.
Ngoja kwanza, usigombane sana.
mahusiano.
Don't make it hard. Manake wewe una miaka naye 6.
Miaka 6.
Wewe
Huyu ndo kaingilia.
Miezi 7.
miezi 7. Manake huyu ndo kaja kwenye mahusiano yako.
Sijaje sasa, nimekuja vipi?
Kaingilia ndio. Hata sijui katokea tokea wapi.
Kwani mimi nimemfuata yeye? Patrick kanifuata mimi.
Okay.
Huyu ndo kajishobokesha. Ninavyomfahamu Patrick sidhani hata kama amekutaka wewe.
Eti unamfahamu? Akiwa nje unamuona?
Ngoja
Natembea naye.
Wait. Mimi sitaki kugombana. Nachotaka ni swali langu jepesi tu. Yule mpaka nilipoongea naye mpaka sasa hivi kasema hawezi kuachana naye na Patrick. Je, wewe hapa?
Yaani mimi ndo siwezi kabisa. Siwezi.
Kwa sababu mimi ninachokiona kwamba Patrick, let's say you, si ndio you na Evelyn, Patrick amemdanganya nani? Amekudanganya wewe. Cha kwanza tunataka tukubali,
Ndio kamdanganya huyu.
si ndio? Hicho cha
Kunidanganya kivipi?
kadeti na huyu miaka 6.
Sasa kama labda kamuuzi, kamkera, kamua mwache kimya kimya.
Sio kwamba kanikela.
Labda dalili za kumwacha.
Wewe hapo ndo umeingilia.
Sasa nimeingilia vipi kanifata? Ina maana wewe kuna kitu ambacho umemkera.
Umejitongozesha dada.
Eti
Kwa hiyo nyie wote sasa hivi hapa ni wapenzi wa Patrick.
mimi ndo mpenzi.
Mimi ndo mpenzi wake huyu, mchepuko huyu. Huyu ndo kaingilia.
Eti mchepuko. Una ndoa naye?
Na kome akome akome akome.
Una ndoa naye? Umeishi naye miaka 7. Eh? Kakuchoka kaja kwangu.
Eti kanichoka. Wewe ndio umeingilia.
Unajua mipango yetu, unajua mipango yetu.
Wanaume hao wote Tanzania nzima hao wapi huko wazungu? Kwa nini kwenda kwa hao watu wengine mpaka uende kwa Patrick wangu?
Kwani naye hajaona wengine mpaka aje kwangu? Mbona kaja kwangu? Hajaona wengine?
Hebu ngoja basi tufanye vitu kiukubwa basi.
Chefu.
Sawa.
Hapa hakuna vitu kikubwa.
Mimi nachotaka tu kwamba Patrick aje aamue. Maana najua Patrick ananipenda sana na tuna mipango ambayo tumeipanga.
Aje afanye nini? Aje afanye nini?
Haini hata ucheke haitosaidia.
Aje afanye nini? Unataka kudhalilika wewe hapo.
Sinajua kwa sababu utakataliwa.
Yaani hapa hakuna cha Patric wala nini. Patric ni wa kwangu na hutompeleka kokote. Kama vipi tupigane tumalizane.
Tupigane, uwanja upo.
Ah, tupigane.
Basi basi.
Let's make it clear. Mi kazini kwa Patric napajua. Najua Patric hawezi akaja kwenye ujinga. Kwa hiyo sasa cha kufanya hapa twende kwa Patric kabisa. Tukajue mbichi na mbivu.
Sawa, niko tayari. Niko tayari kwa hilo.
Maana wewe unang'ang'ania sana, ukadhalilike kwanza.
Tutaona.
Okay, kwa finally tumekubaliana kwamba utatupeleka kwa Patrick.
Nitawapeleka.
That's good. Mimi nimeipenda hiyo idea kwamba atupeleke kwa Patrick. So next time kwenye video inayokuja, next video tunaenda kwa Patrick. Si ndio? Patrick anafanya kazi wapi?
Makumbusho.
Anafanya kazi Makumbusho. Kwa Patrick ni Makumbusho.
Makumbusho.
Sawa, wewe kesho maana yake tutakuwa wote tutakuwa free mida kama hii. Sawa, tulimalize hiyo.
Akadhalilike kwanza huko.
Ila nyewe wanawake mnanishangaza. Patrick mjue ndo mwenye makosa, lakini nyewe mnataka kugombana wenyewe. Kwa nini?
Mimi nashangaa huyu king'ang'anizi naye, nashangaa huyu.
Lazima nimpiganie. Haiwezekani nikae naye miaka 7 alafu atokee huko tu mtu huko ambaye hana mahusiano yake aje tu aingilie mahusiano yangu.
Miaka 7 nini? Umemzaa. Umemzaa miaka 7 ndi nini?
Ah, never.
Nyanyuka.
Never, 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 never. No, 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 no.
Nenda hivi.
No.